Yesu hakuogopa mtu. Mbinu ya 11 aliyotumia Yesu kutoboa itumie na wewe. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Ukitaka kufanikiwa weka uoga pembeni kama Yesu. Yesu hakuogopa mtu. Ukizingua alikuchana hadharani, hakupepesa macho. Kuna siku chawa wa Herode walimpiga mkwara asitishe mikutano yake iliyowaponda viongozi wa hovyo kabla Herode hajamuua. Akawaambia, nendeni mkamwambie huyo mbweha aliyewatuma hivi: leo na kesho ninafukuza pepo na kuponya wagonjwa, na siku ya tatu nitakamilisha kazi yangu. Luka sura ya 13 mstari wa 32. Yesu alimuona Herode mbweha tu, kwa sababu alikuwa kibaraka wa Warumi ndani ya nchi ya watu. Pilato na Herode waliletwa Israel kwa lengo la kuhakikisha nchi inastawi na kupeleka kodi nzuri kwa mkuu wao Kaisari wa Roma. Herode alitawala Galilaya alikozaliwa Yesu, na Pontio Pilato kamanda wa jeshi la Mrumi alitawala jimbo la Yudea. Utawala wa Roma ulikuwa wa kimabavu sana. Watu walilipishwa kodi, waliuawa hovyo. Walipigishwa kazi ngumu pasipo ujira kama babu zetu tu enzi za Mjerumani na Mwingereza. Kwa hiyo, ujio wa Yesu Israel, Wayahudi walimuona kama sisi tulivyowaona kina Nyerere, Mandela, Lumumba na Kenyatta. Mikutano yake ilifurika kwa sababu hakuogopa kuwashambulia hadharani viongozi wa hovyo. Sura yote ya Mathayo 23 ni hasira ya Yesu juu ya viongozi wabovu. Aliwaambia viongozi, acheni unafiki nyie kuhubiri mambo msiyoyaishi. Mnajifanya wema kumbe kwa ndani mmeoza. Aliwafananisha viongozi na makaburi yaliyopakwa chokaa. Yaonekane maridadi lakini ndani yamejaa mifupa ya wafu. Viongozi gani nyie mnadhulumu mpaka mali za wajane na kuua watu wasiokuwa na hatia? Ninyi kundi la nyoka. Viongozi vipofu nyie wajinga. Mnachuja nzi lakini mnameza ngamia. Mnaumiza wanyonge halafu mnakaa viti vya mbele kutafuta sifa. Mnashangilia kuitwa rabi na wakati rabi ni mmoja tu. Mnasafisha vikombe na sahani kwa nje lakini ndani imejaa ulafi na unyang'anyi. Kwa kweli hotuba za Yesu zilikonga nyoyo za makutano na kichefuchefu kwa walimu, makuhani, Mafarisayo na Masadukayo. Yesu alikuwa fundi wa kuongea ise. Akianza kuongea mlisahau kula. Wakati mwingine ilibidi awalishe tu. Aliwachochea wananchi wa wadadisi viongozi wao kwa sababu ya ubabaishaji na unafiki. Aliumizwa sana na mateso waliopitia wananchi kwa sababu ya viongozi wasiokuwa na huruma. Alisema maisha yao sio mfano mzuri wa kuufuata. Kiongozi anawaambia tuko pamoja na wakati yeye ana uhakika wa kula na kushiba na wakati nyie hamna. Huu ni umoja wa panya na nyau. Yesu alikaa upande wa maskini kwa dhati na sio kinafiki. Akisema tuko pamoja alimaanisha hivyo. Aliwalisha wenye njaa, aliwanywesha wenye kiu, aliwaponya wagonjwa. Alisamehe bure na aliwafufua wafu bila tozo, kodi wala sadaka. Hakuna siku Yesu aliwachomoa pesa maskini. Katika hili Yesu alikuwa anajaribu kuwaonyesha wananchi kwamba kwa rasilimali mlizonazo hamkutakiwa kuadhibiwa na umaskini namna hiyo. Kuwa maskini ni sawa na kuadhibiwa kwa kosa ambalo hukutenda. Mtoto mchafu aliyechapwa viboko shuleni kwa sababu ya kukosa sabuni. Aliadhibiwa kwa kosa la mzazi wake. Kila alikokwenda Yesu watu walimfuata. Maana huko walikuwa na uhakika wa kula na kunywa, uhakika wa kupona na kusamehewa dhambi. Unakumbuka ile mikate na vipande vya samaki? Yesu alitoa bure. Ni dhahiri aliyofanya Yesu yalihatarisha ugali wa makuhani, Mafarisayo na Masadukayo. Kayafa, mkuu wa makuhani na wenzake walilalamika kuwa watu wengi wanamfuata yeye na kumsikiliza yeye kuliko wao. Walihofia kupoteza vyeo vyao. Wakaona dawa ni kumuua. Pamoja na kwamba Yesu alijua hawa washenzi wataniua, lakini hakuogopa. Aliendelea kuwanyosha mpaka msalabani.
Kikao cha kumuua Yesu kilifanyika kwenye nyumba ya Kayafa. Ndiyo maana Rais Yoweri Museveni wa Uganda anasema hawaamini viongozi wa dini maana ndio walimuua Yesu. Wauaji walipanga wamuue Yesu kabla hajaingia Yerusalemu kwenye watu wengi. Kule angesababisha fujo kubwa. Wakati huo Yesu alikuwa anaelekea huko kula Pasaka. Hata hivyo kabla hawajamdhibiti, Yesu aliingia Yerusalemu na kuwafukuza watu waliokuwa wanafanya biashara hekaluni na kupindua meza zao. Baada ya kuchafua hali ya hewa, mwanaume akasema, imeandikwa katika maandiko matakatifu, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, lakini nyinyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Hovyo kabisa. Halafu mwanaume akaendelea na shughuli yake ya kuponya vipofu na vilema humo humo hekaluni, huku watu wakimshangilia. Acha makuhani wakuu, walimu na wanasheria wafure. Jioni mwanaume akaenda zake kusikojulikana, kumbe aliingia zake chaka kupiga sala. Wakati huo mipango ya kumuua ilishakamilika. Yuda alishavuta mpunga wake na Yesu anajua. Yesu alikuwa jasusi mzuri sana. Alipomaliza kuomba akaondoka pamoja na wafuasi wake mpaka bustani ya Gethsemane. Yuda hakwenda nao. Alibaki na wauaji ili waonyeshe Yesu atakapokuwa. Basi bwana, Yuda akaongoza kundi la washenzi kwenda kumkamata Yesu. Kabla hawajamkamata Yesu walisimama na kuwauliza, je, ni nani mnayemtafuta? Wakamjibu, Yesu kutoka Nazareti. Akawaambia, mimi ni Yesu. Wote wakaanguka chini kwa kiwewe. Yesu alikuwa na jicho fulani hivi akikuangalia utadhani kaona hadi vya tumboni. Walipoamka akawaambia, nikamateni. Afande Maliko, mlinzi wa Kayafa, akamng'ang'ania Yesu amkamate. Simoni Petro, mwanafunzi kipenzi cha Yesu, akachoma upanga akampiga Afande Maliko sikio lake la kulia. Yesu akamwambia Petro, rudisha panga lako. Kisha akamponya sikio. Sasa, badala afande Maliko akimbie, akaendelea kumng'ang'ania Yesu na maafande wenzake. Wakafanikiwa kumfunga na kumpeleka kwanza kwa Anasi, baba mkwe wa Kayafa. Simoni Petro aliongozana na Yesu. Hapo kumbuka wanafunzi wengine walishakimbia. Akiwemo dogo aliyekimbia uchi baada ya kuona ule mtiti. Yesu akaingizwa ndani, Petro alisubiri nje karibu na mlango. Kisha Petro akaruhusiwa kuingia ndani. Binti mmoja akamuuliza Petro, je, wewe ni mmoja wa wafuasi wa Yesu? Petro akajibu, hapana, mimi siye. Petro alikuwa mjanja mjanja, halafu Yesu alimpenda sana kuliko wanafunzi wake wote, ndo alikuwa msemaji na alikuwa anajibu vizuri maswali ya Yesu. Wakiwa ndani, kuhani mkuu akaanza kumuuliza Yesu, alikuwa anaongea nini na wananchi. Yesu akamwambia, mbona siku zote nilikuwa naongelea hadharani. Sijawahi kusema jambo lolote kwa siri. Sasa kwa nini unaniuliza? Wafundishe watu waliosikia mafundisho yangu, wao wanajua niliyosema. Afande mmoja akamnasa Yesu kibao kwamba hatakiwi kumjibu vile kuhani mkuu. Yesu akamwambia yule afande, kama niliyosema ni sahihi, kwa nini basi unanipiga? Yesu alipowashinda tabia wakampeleka kwa Pontio Pilato. Hapo tayari ni alfajiri. Pilato akatoka nje na akawauliza, mnasema mtu huyu amefanya makosa gani? Wakajibu, yeye ni mtu mbaya, ndio maana tumemleta kwako. Pilato akawaambia, sasa simuhukumu wenyewe kwa mujibu wa sheria zenu. Wakasema, lakini sheria yako haituruhusu sisi kuua. Pilato akarudi ndani ya jumba lake na kuagiza Yesu aingie. Yesu akaingia na kuanza kumhoji. Je, wewe ni mfalme wa Wayahudi? Yesu akajibu, hilo ni swali lako mwenyewe au umetumwa? Sikiliza, ufalme wangu sio wa ulimwengu huu. Pilato akasema, kwa hiyo wewe ni mfalme? Yesu akamjibu, wewe wasema. Marko 15 mstari wa 2. Yesu alijiamini hadi nikaogopa. Alikuwa na majibu ya kukera nyie. Pilato akatoka nje na kuambia, mimi sioni kosa la huyu mtu. Akaamuru Yesu achapwe viboko yaishe, wauaji wakakataa. Wakamwambia, tunayo sheria inayosema kuwa ni lazima afe, kwa sababu walisema kuwa yeye ni mwana wa Mungu. Pilato aliposikia haya, aliogopa zaidi. Hivyo akarudi ndani ya jumba lake na kumuuliza Yesu, wewe unatoka wapi? Lakini Yesu hakumjibu kitu. Pilato akasema, unakataa kusema nami? Kumbuka nina uwezo wa kukuweka huru au kukuua msalabani.
Yesu kimya, jeuri na haogopi kufa. Pilato akawaambia, jamani, mpelekeni huyo mfalume wenu kwa Herode, maana ni mzaliwa wa wilaya ya Herode Galilaya, amalizane naye yeye. Uzuri Herode siku hiyo alikuwa amekuja Yerusalemu kula Pasaka. Herode aliposikia Yesu anakuja, alifurahi kumuona live maana alikuwa anamsikia akitenda miujiza. Akataka aone miujiza live, lakini cha kushangaza Yesu alipofika kwa Herode, hakuongea chochote maana Yesu alimuona Herode ni mbweha tu. Mbweha akarudisha mpira kwa Pontio Pilato maana hakuona kosa. Mpira ulipofika kwa Pilato, Pilato akasema, jamani, huyu jamaa hata Herode ameona hana kosa, itabidi tumwachie huru. Wakamwambia, unaumwa kichwa? Sikiliza kiongozi, yeyote anayejiweka mwenyewe kwa mfalme yuko kinyume cha Kaisari. Hivyo kama utamwacha huru mtu huyu, hiyo itakuwa na maana kuwa wewe si rafiki wa Kaisari. Kibano kinamgeukia Pilato, Pilato akamtoa Yesu nje na kuambia, huyu hapa mfalme wenu. Wakamwambia, muue msalabani. Pilato akauliza, mnanitaka ni muue mfalme wenu msalabani? Viongozi wa makuhani wakajibu, Kaisari ndiyo mfalme pekee tuliye naye. Huyu hamna kitu, huyu ni wa kuua tu. Kesi ya Yesu ikageuka kwa mzigo mzito kwa Pontio Pilato, kwa sababu tu aliupuuza ukweli. Yesu hana hatia. Lakini pia mke wake Pilato ameshamwambia, bebi, usimhukumu mtu huyo, nimepata taarifa zake kwenye ndoto. Hana hatia kabisa bebi. Mathayo 27 mstari wa 19. Basi Pilato alipoona ghasia inazidi tu hawamwelewi, akatoa maji. Akanawa mikono yake mbele ya mkutano akasema, mimi sina hatia katika damu ya mtu huyu mwenye haki. Yaangalieni haya ninyi wenyewe. Watu wote wakasema, damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Pilato akamkabidhi. Askari wakamchukua Yesu. Pilato akawaambia waweke kibao juu ya msalaba kilichoandikwa Yesu wa Nazareti, mfalme wa Wayahudi. Viongozi wa makuhani wakamwambia Pilato, usiandike mfalme wa Wayahudi, andika mtu huyu alisema, mimi ni mfalme wa Wayahudi. Pilato akawajibu, sitayabadili yale niliyokwisha kuyaandika, msinipangie. Yesu akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni. Wanafunzi wake wakabaki kuendeleza mafundisho ya Yesu. Ingawa walikufa vibaya hawakuogopa. Tuonane sehemu ya pili, ili kuona wanafunzi wa Yesu walivyoteswa na kufa wakitetea ukweli wa Yesu. Jipatie vitabu vinane vya Muhenga kwa shilingi 5,000 kila kimoja soft copy na shilingi 10,000 kwa hard copy. M-Pesa 0753665484. Kwa hard copy mpigie Padson Chaula kwa namba zake 0753690907. Vitabu vyenyewe hivi hapa. Cha kwanza ukombozi wa fikra. Cha pili ukombozi wa fikra za Mwafrika. Cha tatu fungua ubongo. Cha nne maisha ni kutafuta sio kutafutana. Cha tano miamba ya Afrika. Cha sita fahamu ya ndoa kabla ya ndoa. Cha saba viongozi wanaoishi baada ya kufa, na cha nane wasomi huru gerezani. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar.